Naam, tuangazie taarifa nyingine ambapo shule zinapoendelea kufunguliwa wakati huu wa mvua kubwa, shule ya Bokoli katika kaunti ya Bungoma imejiandaa zaidi ili kukabiliana na madhara yaliyosababishwa au yatakayosababishwa na mafuriko. Mwandishi wetu Dina Mukalo anaangazia taarifa hiyo.
Shule zinapoendelea kufunguliwa wakati huu wa mafuriko, shule ya Bokoli katika kaunti ya Bungoma imejiandaa zaidi ili kukabiliana na madhara yaliyosababishwa na mafuriko. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo, mvua ilisababisha vyoo kujaa na sasa wanaendelea na ukarabati.
So maneno ya mafuriko hatujaathirika kwa ubaya sana, ijapokuwa kiwango cha maji kimekuwa mingi katika shule na imeaffect drainage kidogo. Vyoo havijaathirika vile, lakini ukiangalia kwa vile vyoo vya kuchimba utapata ya kwamba kiwango kimeinuka kiasi, lakini tumeishughulikia.
Mwalimu mkuu aliongezea kuwa shule yake iko tayari kuendelea na kazi yao ya muhula wa pili, huku akisisitiza ukarabati ambao wameufanya kama shule.
Tumeshamaliza mikutano yetu ya uandalizi, mikutano na walimu, walimu wakuu wa idara pamoja na walimu wasimamizi wa madarasa ya kila wanafunzi. Tumejitayarisha, tumejiandaa na tunawakaribisha. Kila mpango imewekwa na tumejaribu kufanya ukarabati sehemu ambazo zilikuwa zinahitaji kutengenezwa.
Aidha, mwalimu huyo amefurahia ushirikiano baina ya shule na wazazi, huku akizirai shule zingine kushirikiana na wazazi.
Nataka kwanza kuwashukuru kwa sababu tunafahamu ya kwamba tulikuwa na changamoto katika muhula ambao ulipita, lakini wazazi wa shule hii wamejitolea, wamefanya kazi pamoja na board ili tuanze mipango yetu pamoja na wao ili kuimarisha ubora wa viwango vya elimu na ubora wa huduma ambayo tunapeana kwa kila mmoja.
Nikiripotia runinga ya Tandao, niite Dina Mkalo.